Hongera.
Asante sana baba.
Kwanza umependeza.
Nashukuru Mungu.
Maana nisije nikakimbilia uwanjani sijaanza na wewe.
Mimi si mtu wa vitu vikali.
Vitu vikali.
Mimi nimeanza kupendeza tangu long time. Mimi babangu alikuwa anauza mitumba. So mitumba hii ya beba beba 500, mitumba ile grade 1.
Kwa hiyo nyinyi watoto wa Mtwara mkija huku baba zenu walikuwa na hiyo kazi.
Machinga wengi walikuwa lazima wafanye biashara yangu.
Wachinga hiyo.
Kwa tangu long time mimi nilikuwa napendeza, viatu vikali, pamba kali. Ndio maana unaona sishangae mjini hapa.
Lakini unafurahia zaidi ukivaa hivi au ukipiga suti jumba?
Vyovyote tu.
Vyovyote.
Inategemea na occasion.
Yaani mwili unakubali.
Mwili unakubali.
Ila gym umeacha. Gym umeacha.
Napiga kini kivivu. Nikichoka naacha. Si mwili wangu, kwa nini niteseke bwana?
Hongera sana kaka.
Asante sana bwana.
Mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate, mnyama anaondoka na alama 3, mabao 3. Tuambie, mchezo ulikuwaje? Pengine watu walitarajia kuona mnyama anapata bao nyingi zaidi kutokana na taarifa za Fountain Gate kutotimia kwa zaidi ya wachezaji 15.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi huu. Sisi kwetu ni ushindi ambao tumestahili kabisa na ni ushindi mnono kwetu, tuna utems namna hiyo. Inawezekana kweli mtu alitegemea mfunge huyu labda goli 8, goli 10, goli 7, lakini kiuhalisia football haiko hivyo. Unapocheza na mpinzani ambaye ni dhaifu, anacheza kwa umakini mkubwa mno. Hapa nazungumzia udhaifu wa namba, sio wa kiwango. Kwenye upande wa kiwango Fountain wana timu nzuri sana. Kwenye upande wa numbers, unapocheza na mpinzani wa namna hiyo, anacheza kwa umakini sana. Yaani anajitoa kwa 100% kwa sababu hakuna cha kumsaidia tena zaidi ya nguvu na maarifa yake. Kwa hiyo hakuna room ya kuzembea, hakuna room ya kutegea. Watu wote wanacheza wakiwa full committed, na ndicho ambacho wamefanya hii leo Fountain, na ndio maana wakaona wakatengeneza mechi ngumu. Lakini leo hawakuwa na kazi nyingi uwanjani, tofauti na Simba. Simba ilikuwa tuwafurahishe mashabiki wetu, tucheze vizuri na tushinde. Wao walikuwa na kazi ya kuzuia tu. Sasa unapocheza na timu ambayo ina kazi moja tu uwanjani, inakuwa ni rahisi wao kuweza kufanikiwa kwa sababu hawana multitask. Wenyewe kazi yao ni kuzuia tu. Wana block, wanazuia, shughuli imeisha hapa. Lakini yote kwa yote, sisi matokeo ya leo tunaondoka kishujaa sana, tukiwa tuna furaha kubwa. Tumepata ushindi wa magoli 3, we are very fine, tunaangalia mbele.
Ahoua amekuwa na performance superb sana siku hii ya leo. Kuna kitu ambacho kimefanyika, mashabiki wenyewe wamempongeza baada ya kuchukua tuzo ya man of the match. Tuambie, nini hasa kimeongezeka, kwa sababu pre-season Ahoua alianza kuzoeshwa namba 8, michezo ya kwanza ya Simba Day, leo amerejea kwenye nafasi yake, superb kiwango kabisa.
Sisi kinachotufurahisha sio tu Ahoua kufunga na kutoa assist na kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Kinachotufurahisha ni Ahoua kumaintain kiwango chake. Yaani Ahoua wa 24-25 aliyemaliza 24-25 ndio Ahoua aliyeanza 25-26. Ni very rare mchezaji kuendelea pale pale ambapo ameishia. Ametoka pre-season, amepumzika vya kutosha, amekwenda nyumbani kwao. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinapita hapo ambavyo vinapelekea kiwango cha mchezaji kushuka. Lakini kwa Ahoua imekuwa ni tofauti. Vile vile alivyomaliza ligi ndivyo alivyoanza ligi msimu huu. Sasa hili ni jambo la kufurahisha kuona kwamba mwanajeshi wenu bado ana ubora ule ule kwenye mapambano. Na ubora huo ni upi? Ameassist. Ahoua ndio king of assist. Amefanya hivyo msimu uliopita na msimu huu ameanza. Maana yake akili na maarifa yake ya kuassist bado yako kwenye top level. Lakini Ahoua huyu huyu amefunga. Kwa hiyo kiwango cha kufunga bado kimebaki pale pale. Na mwisho kabisa amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Maana yake ni kwamba ndio mchezaji anayeongoza kuchukua tuzo msimu uliopita, na msimu huu mechi yake kwanza ameondoka na tuzo. Kwa hiyo sisi furaha yetu zaidi ni kuona kiwango cha Ahoua, yani wakati msimu umemalizika, tunapofanya maamuzi ya kwamba tuendelee na Ahoua, maana yake ni kwamba tulikuwa sahihi kwa sababu kiwango chake kimeendelea kuwa kile kile ndani ya Simba Sports Club.
Ukizungumzia moja kati ya sajili bora binafsi hata mimi imenivutia ni Rushine De Reuck. Amekuwa na kiwango bora kuanzia namuona Simba Day mpaka kufikia leo. Ni kutokana na uzoefu wake wa kushiriki katika michezo mingi sana hapa Afrika ama ni nini hasa kinamfanya kujitofautisha na wachezaji wengi? Nimetazama mabeki wengi sana waliokuja katika ligi yetu, lakini Rushine ana utulivu wa kitofauti sana.
Rushine De Reuck ama The Rock ni mchezaji mwenye profile kubwa sana. Ukiangalia taifa alilotoka ni taifa kubwa la kimpira. Timu aliyotoka ni timu kubwa ya Afrika ya kimpira. Na kama sio changamoto za injury, mpaka leo Rushine hakuna beki wa kumweka nje pale Mamelodi Sundowns. Changamoto za majeruhi ndizo ambazo zimemtoa pale. Lakini mchezaji ama beki mwenye uwezo mkubwa, utulivu wake, experience yake, akili yake ya mpira. Na leo amekuja kutuonesha upande wake wa pili wa uwezo, ana uwezo wa kufunga. Maana yake ni kwamba akishamaliza kazi yake ya msingi ya kukaba, ana uwezo wa kuja kufanya kazi nyingine ambayo ni kazi ya kushambulia. Maana yake ni kwamba tunaposhambulia, tunapokuwa na faida ya kona ama set pieces, wanapoenda kuongezeka watu wa kwenda kushambulia, maana yake anaongezeka mshambuliaji mwingine ambaye ni beki wetu wakati Rushine De Reuck. Kwa hilo ni jambo ambalo limetupa faraja sana kuona kwamba tuna mchezaji aliyekamilika, majukumu yake anafanya ipasavyo. Akimaliza hapo ana uwezo wa kwenda kufunga. Anafunga goli lake la kwanza la msimu, anafunga goli la kwanza la Simba Sports. Yeye ndo ambaye ametufungulia msimu kwenye upande wa mabao. Experience yake ya kucheza Afrika Kusini, Ureno, Israeli. Huyu ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wachezaji wote wanaocheza ligi ya Tanzania msimu huu. Hautegemei, sio Simba, wachezaji wote wanaocheza ligi ya Tanzania hakuna anayefikia kiwango anayefikia profile ya Rushine De Reuck.
Yaani sio Simba tu.
Kwa hiyo Rushine, haya unayoyaona anayafanya ni maisha yake ya kawaida mno. Ubora wake huu anaofanya ni wa kawaida mno, kwa sababu haya ndo mambo ambayo yeye amezoea kuyafanya, na kama ameweza kucheza PSL ligi ya Afrika Kusini kwa ubora wa hali ya juu, anashindwaje hapa kaka? Kwa hiyo ni usajili bora mno ambao tumeufanya na atatusaidia sana Simba Sports Club. Experience yake ni muhimu, na unaweza usimfaidi hapa, utamfaidi zaidi kwenye mashindano ya Afrika. Kwenye mashindano ya Afrika ndo unahitaji mtu kama yeye, mwenye exposure, mwenye utulivu. Unakutana na Al Ahly, ana uwezo wa kuwatuliza kwa sababu yeye na Al Ahly wote level moja. Anawatuliza, anawatuliza wenzie, mnafanya mambo makubwa.
Kwa Rushine mmoja kule nyuma anatosha unapokutana na chama kama la Al Ahly.
Ya, anasaidiana vizuri na Inspector Karaboue Chamou. Tumeona naye uwezo wake. Najua kitu kimoja, ukifanya kazi na mtu mzuri ama mtu bora, na wewe unakuwa bora vile vile. Sababu hata ukiangalia kiwango cha Karaboue kimeimarika sana kwa sababu ya uwepo wa Rushine De Reuck, naye anapata utulivu, naona anachukua mali anaondoka. Haya yote anayaadapt kutoka kwa co-partner wake ambaye anafanya naye kazi. Kwa hiyo hiyo ni athari ya kufanya kazi na watu wazuri, na wewe unakuwa bora vile vile.
Pengine kuna athari yoyote tangu kuondoka kwa mwalimu Fadlu kuelekea mchezo wa leo na mchezo wa siku ya Jumapili?
Tungetegemea pengine athari tuione katika mchezo huu wa leo, lakini niseme tu ya kwamba hakuna athari yoyote, na tulijua hakutokuwa na athari yoyote kwa sababu ya aina ya wachezaji tuliokuwa nao na mtu ambaye amebaki kwenye bench la ufundi. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji ambao wanajimudu in terms of experience, in terms of quality. Ni wachezaji ambao ukiwapa majukumu wanakwenda kufanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo tuliamini kabisa na tulijua hakutokuwa na athari yoyote kuondoka kwa Mwalimu Fadlu kwa huu muda mfupi. Lakini yuko Selemani Matola ambaye anafahamu mbinu zote na maelekezo. Na mimi nikwambia kitu kimoja, Fadlu hakuwa mchoyo. Wakati anaondoka alimkabidhi Matola programu nzima ya wiki nzima hadi mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo Pale kinachotokea ni Mwalimu Selemani Matola kuangalia ile program ya Mwalimu Fadlu, kuongeza na ujuzi wake. Ndio maana naiona Simba imekuwa bora hii leo dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo tuliamini na tulijua hakutokuwa na gap la aina yoyote ama pengo ama athari yoyote mbaya katika mchezo huu.
Mnaenda kuwakosa mashabiki wenu siku ya Jumapili.
Ya bila shaka adhabu ambayo tumepewa na CAF, lakini kesho tutaizungumzia kiundani zaidi. Na jambo la msingi ni kwamba mashabiki tunapaswa kuwaidhika, yani kujifunza kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Hii ni mara ya pili ndani ya muda mchache tunapata adhabu kama hii. Sasa tunaiathiri klabu kwa namna moja ama nyingine. Mechi ya Jumapili ni mechi ngumu kweli kweli, lakini tunawaacha wachezaji wanapambana peke yao kwa sababu tu kuna mtu mmoja alifanya makosa ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo kesho tutazungumza vizuri na mashabiki wetu namna gani ya kudhibiti hasira zetu na kujidhibiti wenyewe kwa wenyewe tunapokuwa tuna mechi hasa za kimataifa.
Ulipozungumzia kuhusiana na kwamba kucheza na timu ambayo haina cha kupoteza zaidi ya kujilinda, watu walitarajia kuna Jonathan Sowah anafunga mabao mengi kwa kile ambacho tumekiona msimu uliopita akiwa na Singida. Leo kutokana na kulindwa ama nafasi alizotengenezewa ni chache.
Sina utaalamu sana na mpira kwa maana ya uchambuzi technically, lakini nilikuwa na hesabu nafasi ambazo anatengenezewa, hajapata a clear chance ambayo unaweza ukamlaumu mshambuliaji. Unasikiaga wanasema mshambuliaji anakosa sana magoli, huwezi kuisikia hiyo kwa Sowah kwa sababu hajapata clear chance. Sasa inawezekana wapinzani walikuwa wengi langoni kwao ama nafasi hazikutengenezwa vya kutosha, lakini nafasi ya dhahabu ambayo alipewa na Elie Mpanzu aliweza kuitumia vizuri na haikuwa very clear, yani kapewa mali kaja mguuni kapanda kwa juu, alafu akageuka pale pale akapiga. Maana yake ni kwamba akipata nafasi nyingi ana uwezo wa kufunga magoli mengi, na kuna muda alipata nafasi moja hivi akaachia kombora, kipa wa Fountain akacheza, alafu ikawa rebound, baadaye watu wakaja wakaokoa. Kwa hiyo naamini moja kazi kubwa ambayo watu wetu wa mbele wanatakiwa kufanya ni kutengeneza nafasi. Yani pale mbele lazima zipigwe sambusa za kutosha. Piga pasi, mwachie mtu nafasi ya mwisho kabisa mshambuliaji, ili aweze tu kupiga na kufunga. Hata ukiangalia kuna wakati alikuwa anashuka zaidi mpaka chini huku, hasa kama yeye yuko chini hapa tunafunga saa ngapi? Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa kaka katika wachezaji wote waliopo ligi ya Tanzania hii, nadiriki kusema hakuna mshambuliaji anayefikia walau theluthi ya Jonathan Sowah.
Kwa Simba tuna vitu viwili, tuna mchezaji mwenye profile kubwa kwa wachezaji wote Tanzania na mshambuliaji ambaye profile yake hakuna mshambuliaji mwingine anayefikia hata theluthi.
Hakuna hata mshambuliaji mmoja
Andy Boyeli.
anayefikia ubora. Kaka, Sowah amekamilika. Sowah ni jitu. Sowah ni lidude.
Azam ana kitambala
Tunaposema Simba mweusi baba, tunamaanisha Simba yule ni hatari, na leo amefunga.
ndio yule.
Subiri utaona maajabu yake Sowah. Na huyo ni Sowah, tuna World Cup player Selemani Mwalimu, naye ana maajabu mengi mtoto yule.
Amekasirika leo.
Atapata nafasi tu.
Ndugu zake.
Kwa hiyo mwaka huu timu tunayo ya kiwango cha kuvutia sana, na kila mtu ataifurahia Simba hii.
Mmemwachia timu Hemed kwa mchezo mahususi maalum kabisa siku ya Jumapili, lakini tungependa kufahamu vipi kama nyinyi viongozi, mashabiki wakaridhika na kiwango chake, mnatarajia kuendelea naye ama ni mchezo tu huu wa kesho kutwa?
Kwanza lazima tutambue ya kwamba Morocco ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Tukisema tumchukue Maana yake unaingia kwenye mgogoro na mamlaka za mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Maana yake unawaambia TFF kwamba katafuteni kocha mwingine, mimi namchukua huyu. Nakumbuka Tanzania tuna AFCON mwezi wa 12 tu hapa. Maana yake hivi sasa unalipa kazi shirikisho la kuanza kutafuta kocha mpya wa timu ya taifa.
Sana kote kote tu. Stars, Simba
No, tunataka concentrate na Tanzania. Taifa ni Tanzania ni muhimu zaidi kupata mafanikio. Kwa hiyo kwa sasa Hemedi Suleiman Morocco tumemuomba kwa ajili ya mechi hii moja ya Jumapili. Atuvushe hapo tuende hatua inayofuata. Imani yetu ni kwamba kuelekea mechi zinazofuata tayari tutakuwa tumeshapata kocha mpya. Hivi ninavyokuambia Pablo, wachezaji wetu, viongozi wetu, hata najua macho hivi kufanya hivi, wanataka nini? Kukapua. Hawakapui macho, wamekaa hivi muda wote masaa 24, wana macho wazi, tunatafuta kocha.
na CV zinasemaje?
CV ziko za kutosha sana na tunatafuta kocha bora zaidi. Sisi system yetu Simba, akitoka kocha huyu anayekuja anatakiwa kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunakumbuka na tunafahamu ubora wa mwalimu aliyepita, kwa anayekuja anatakiwa kuwa bora zaidi ili wanasimba wasahau yote yaliyopita. Na kwenye eneo la scouting ya makocha, Simba ndo wataalamu wa maeneo hayo. Tutaleta kocha wa viwango vya hali ya juu mno, my brother, na kuhakikishia.
Ni kweli mmekuwa daraja la club kuwafikisha makocha kwenye ndoto zao,
Makocha wengi tumewatengenezea profile Simba. Kuna makocha wamekuja hapa wanajulikana wao, yani hawana profile kubwa, lakini wanakuja Simba Sports Club wanafanikiwa kupata profile kubwa. Kwa hiyo ni kawaida wananufaika, na sisi tunafurahi kuona mwalimu anatoka kwenye timu yako anakwenda kupata timu nyingine kubwa zaidi, ama anapata ulaji mkubwa zaidi. Sisi kwetu ni faraja zaidi.
lakini mmeumizwa kuondoka kwa Fadlu.
Ya, kwa sababu hatukuwa na mpango wa kuachana naye very soon. Na ukiangalia msimu huu tulikuwa tumeitengeneza timu yetu kupitia mwalimu Fadlu. Kwa hiyo kuondoka kwake kwa ghafla iko namna ambayo imetumiza, lakini haijatuathiri kwa sababu timu itaendelea kuwa kwenye ubora ule ule.
Bonne nuit.
Maana yake Bon nuit, usiku mwema.
Usiku mwema. Merci beaucoup. Wewe unaniambia merci beaucoup.
Basi. Merci beaucoup.
Asante sana.
Au bye, bwela.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.